Baada ya kufanya jitihada mbalimbali na kuwasiliana na Wizara ya Utumishi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Ofisi ya Rais, hatimaye tumeweza kufanikiwa kutoa ajira kwa watumishi 149 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo leo tumeanza mafunzo mbalimbali ambao yatakayowasaidia kuendana na utumishi wa umma. Leo mafunzo tunayofanya ni ya TAKUKURU kwa ajili ya kujifunza mambo ya rushwa, kujikinga na rushwa, lakini kuzuia rushwa na kujua nini maana ya rushwa katika utumishi wa umma. Lakini vile vile tumepanga mipango mingine ya kuwapa mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya sheria ya utumishi wa umma, lakini bado kuna ofisi ya GSO, ofisi ya Waziri Mkuu GSO kwa ajili ya maadili. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watumishi hao baada ya kuhamishiwa kwenye utumishi wa umma wanakuwa wanazingatia sheria ya utumishi wa umma na maadili ya utumishi wa umma ikiwemo rushwa, lakini pia kutoa huduma kwa kuzingatia weledi. Na serikali itaendelea kutoa mafunzo mbalimbali, mengine ni mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi, ili kuongezea ujuzi zaidi na weledi ili kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi, lakini kwa kuzingatia weledi.
Tumetoa elimu kwa watumishi wapatao 200 ambao ni ajira mpya JKCI hapa Dar Group, ambapo tumewaelimisha kuhusiana na madhara ya rushwa kwenye utoaji wa huduma, lakini pia wajibu wao kama watumishi wa umma katika kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa. Katika huduma za afya, rushwa ina madhara. Moja ya dhara kubwa ni ukiukaji wa utoaji wa haki, kwamba palipo na rushwa hakuna haki. Kama watumishi wa umma katika idara hii ya afya hapa JKCI, kama watakuwa na vitendo vya rushwa, basi ni wazi kabisa kwamba huduma hazitatolewa kwa haki, kutakuwa na upendeleo.
Tunao furaha kwa sababu tunaelewa kwamba utumishi wa umma ni kitu ambacho ni kikubwa, ni vitu ambavyo vipo kwa ajili ya kuendeleza miongozo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile tunamshukuru sana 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 Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu tunaelewa watumishi wa hospitali ya Dar Group tuko wengi. Sasa unapopata ajira kwa watu wengi takriban 200 kwa wakati mmoja, ni kitu ambacho ni kikubwa cha kupongezwa. Wako wengi wanaohitaji hizi ajira, lakini wanaendelea kuwa wanafuata taratibu zilizowekwa katika kupata ajira hizo. Kwa hiyo tunaelewa hatuna upendeleo wa namna yoyote, bali ni ile dhamira ya dhati ya kuona kwamba watumishi hawa tutaendelea kuwepo katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za kibobezi zinazostahili.
Huko nyuma tulikaa kwa muda mrefu sana. Kwa binafsi mimi nimekaa kama miaka 6 nikiwa katika mkataba wa ajira. Hivyo kwa sasa hivi tunashukuru sana, na binafsi napenda kuwashukuru sana waliotupambania, viongozi wote waliotupambania kwa kuweza kupata ajira hii.
Tumeandaa mafunzo ya awali ambayo ni mafunzo elekezi na ni utaratibu wa kawaida kabisa kwenye utumishi wa umma, wanapojoin wanafanyia mafunzo haya. Tuko na mada mbalimbali kutoka TAKUKURU, tuko na mada kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma na wengine, na mwisho wa siku tutawafanyia mada ya utunzaji wa siri serikalini, na baada ya hapo wataendelea na taratibu nyingine za ajira. Tunawafanyia mafunzo haya ikiwa ni takwa la kisheria, lakini na maelekezo ya serikali, na pia mafunzo mengine watapatiwa kadiri ambavyo siku zinaendelea. Utumishi wa umma, mafunzo ni endelevu. Hatuwezi kufanya mafunzo siku tatu tukasema kwamba tumemaliza, hapana. Kwa tunafanyia mafunzo mbalimbali ambayo ni related na kazi zao ambazo wanazifanya. Tunatarajia uwajibikaji, lakini tunatarajia kwamba watakuwa waadilifu, lakini pia watauishi utumishi wa umma ambao pia utaongeza jitihada au taarifa katika kazi zao za kila siku.